Siku moja vijana wangu walikuwa wanatoka nyumbani wakaenda, walikuwa naenda mahali tena wakapata ajali. Sikiliza kastoria, ndio nakupeleka hapo. Walipopata ajali, baadaye pale walipopatia ajali, na ni ajali mbaya sana tena, kwa gari hili hapo lipo hapa la silver, lilikula mzinga wa ajabu, lakini bahati nzuri nashukuru walitoka wote wazima. Aliyokuwemo mmoja ndo ambao kidogo mpaka hadi nani yuko wapi Eliudi? Huyu hapa. Huyu ndo alibebwa hajitambui, alifika hospitalini ndo anakuja anazinduka yuko hospitalini. Huyu. Lakini pale pale barabarani akajitokeza kijana mmoja. Tuko pale anashughulikia mara na nini na nini, naenda mara anachukua, sijui alikuwa na jeki nyumbani, akachukua akanipa. Akasema, mzee nakupa hii hapa jeki. Nikamwambia, kwani mimi unanifahamu? Akasema, nimejisikia tu kukupa jeki. Sijui ni spana, sijui ni jeki, spana. Sawa, imeenda ikaenda akawa pale pale. Gari lilishinda pale, yeye ndo akawa mlinzi. Sinijui, simjui. Mpaka akaacha kazi zake kwa ajili ya lile gari. Wengine wote mimi nikaanza kushughulikia wagonjwa, tunaenda huku, nenda huku, huku nenda huku, rudi huku, nenda huku, nasema huku, nasema Bwana asante. Wangekufa na gari langu hili, si ndio wangesema nimewatoa Freemason. Bwana asante kabisa, asante. Ila kijana mara anakupigia simu, halo mzee, bado niko hapa kwenye gari bwana, usiwe na wasiwasi. Mpaka najiuliza huyu mtu tumeonana tu, ajali imetokea, ameacha kazi zake, amefanyeje? Kumbe Mungu ana mahesabu makubwa. Sema amina. Tumekaa tumekaa tumekaa, nakuja namuona kwenye ndoto yule kijana. Nikamuona kwenye ndoto anavyokwenda anavyokwenda, nikazungumza, nikamuona, nikamuona, nikamuona. Baadaye nafikiri nilikuja nikampigia kijana mmoja. Kuna kijana wa hivi na hivi na hivi, kumbe walipeana namba. Baadaye nikaja kampigia yule kijana nikamwambia nakuita, akaja. Bahati nzuri akaja hapa kanisani. Nikaja nikamwambia maisha yake nilivyoota, kuanzia kwa baba yake ikaenda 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 ikaenda. Alishangaa kadua. Mpaka leo unavyomuona yuko hapa kanisani. Yaani ilinigusa moyo ya kwamba mbona kijana wa hivi? Yaani nikakaa nazidi kumuimba. Unajua unaweza ukafanya jambo likamgusa mtu. Yaani kufanya jambo haijalishi liko kubwa au dogo. Unaweza ukatenda jambo likamgusa mwanadamu au likamgusa mtumishi wa Mungu. Yaani likagusa likagusa likagusa. Sasa huyo kijana alifanya jambo ambalo lilinigusa, nikaenda namuwaza. Mimi niko kwenye mambo yangu namuwazia. Saa zingine nilikuwa hapa ibada namkumbuka yule kijana. Nakumbuka mbona huyo kijana alitenda wema, ni waaje? Ni wa namna gani? Kumbe ile kumwazia nikamuona kwenye maono. Hivi huyu yupo? Ni kama nimemuona. Yuko wapi huyo kijana? Huyu hapa. Makofi kwake huyo kijana. Kweli akaanza kujithibitisha, akasema ulichokisema ni kweli kabisa. Yaani hata mimi moyo wangu hapa unalia. Nina miaka mingi kabisa hata siongeagi na baba yangu. Nikamwambia sasa mimi ndio nakuwa baba yako, alafu nitakupatanisha, unakwenda kuzungumza na maisha yanakwenda sawa sawa. Huyu hapa. Lakini chanzo kilianzia kwenye ajali. Mungu anakupatanisha na mtu pasipo kutegemea. Akawa yeye akalinda gari mpaka usiku. Huyu hapa. Simjui, hanijui. Sijamwambia linda nikupe hela. Mpaka nilimuuliza, wewe unanipa? Si nilikuuliza maswali. Unanipa hii nani spana, wewe unanifahamu mimi? Tu nimeamua kukupa. Huyu hapa. Lakini kumbe aligusa moyo wangu. Yaani unaweza ukafanya tukio la kumgusa Mungu. Na hili tukio mliolifanya leo la kuijenga hiyo madhabahu, mmemgusa Mungu akawatakase. Pakae pale baba. Sema na iwe hivyo.